Naitwa Mwalimu Zamaradi Abdalla Kilili, mwalimu mkuu shule ya msingi Mpalangwi. Mpalangwi ni moja ya shule katika halmashauri ya mji Kondoa na ilianzishwa mwaka 1953, na shule hii inafanya vizuri katika nyanja nyingi, lakini pia shule hii ina mazingira mazuri ya kuvutia katika ujifunzaji wa mwanafunzi, lakini katika ufundishaji kwa walimu. Kama unavyoona mazingira yetu, kuna madarasa ya mwaka 1953 mpaka leo na ni mazuri kabisa. Lakini sasa turudi kwenye taaluma. Shule hii inafanya vizuri sana kwenye taaluma, naweza nikasema tena sana, kuanzia siku nyingi, kwa wale wadau wa Kondoa wanaijua vizuri. Kwenye juma la elimu lililofanyika Dodoma tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2024, tuliibuka kidedea kwa mwanafunzi aliyefanya vizuri katika mkoa wa Dodoma. Mwanafunzi huyo anaitwa Ayman Saidi Lota, alikuwa na ufaulu wa juu. Tumepewa cheti ambacho cha kuweza kumtambulisha mwanafunzi yule kufanya vizuri katika mwaka 2023 mtihani wake wa PSLE. Lakini pia mwanafunzi yule ni wanafunzi katika wanafunzi waliokuwa wanafanya vizuri shuleni kuanzia standard 1, 2 mpaka anamaliza. Lakini alikuwa na mambo yake mengi tu. Mimi nimeshuhudia kumuona. Alikuwa alipoanza darasa la kwanza Ayman alikuwa hawezi kurudi na daftari nyumbani. Ilifikia kipindi mpaka anachaniwa daftari, leo arudi na hii, kesho. Lakini kwa sababu tuna elimu jumuishi tukatambua kwamba ni katika watoto wenye vipaji, basi tuliendelea kumwendeleza, lakini na wengine pia walikuwepo. Huu ni mwendelezo wa mwanafunzi Ayman katika wanafunzi wenye vipaji katika Mpalangwi. Ni
Hili hapo unaloliona imeonyeshwa kwa herufi C. Hii ni tumbo ambalo tukishatoka kwenye herufi A, hii herufi A yenyewe ni nini? Kinywa. Hichi kinywa ndio kile kinachopokea nini? Chakula, ambacho hichi chakula kikishapokelewa kinaingia katika herufi B ambayo ni umio, na ambayo si kamba, ili ni nini? Umio, ambalo kazi yake ni kupitisha chakula kutokea kwenye kinywa kiende mpaka kwenye tumbo. Umeelewa?
Mafanikio ya shule ya msingi Mpalangwi kuweza kufanya vizuri, moja, ushirikiano. Kuna kibao chetu kimeandikwa juhudi, ushirikiano na maarifa ni siri ya mafanikio. Tumekuwa na sisi tukitembelea humo humo kama walimu, lakini pia ushirikishaji wa wazazi. Tumekuwa tukishirikisha wazazi mara kwa mara katika mienendo ya wanafunzi shuleni. Kwa miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule ya msingi Mpalangwi imekuwa ikifanya vizuri katika nyanja ya taaluma. Tumeweza kufaulu kwa asilimia 100, 2021, 22 kwa darasa la 4 na kwa darasa la 7, na kwa wastani wa juu kabisa na kuwa kinara wa kwanza katika halmashauri ya mji Kondoa, ukiondoa shule ya private ya KISS. Pamoja na yote, mimi kama mwalimu mkuu shule ya msingi Mpalangwi nimekuwa na ari ya kutoa motisha kwa wanafunzi wote wanaofanya vizuri katika mitihani yao ya robo muhula, ya nusu mpaka muhula mzima, ili kuwatia ari katika ujifunzaji. Lakini siishii tu kwa wanafunzi, ninakwenda mpaka kwa walimu ili kuimarisha ustawi wao kazini. Nimekuwa na tendency ya kutoa zawadi mara kwa mara kila mwaka, na hapa kwenye robo muhula walimu wangu sintawaacha waende wenyewe, lazima nitawapa package nzuri, angalau basi wakafurahi kwenye Pasaka na Idi. Lakini hiyo ni kuvuta ufundishaji, kukomaza ufundishaji. Walimu ni watu ambao wanaridhika na kitu kidogo. Pengine katika tendency ya utoaji zawadi na kuwa muwazi katika vitu vingi inawafanya wavutiwe katika ufanyaji wao Wa kazi. Kipekee kabisa nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika kwanza wanawake wanaweza. Ameupiga mwingi katika kila sekta, hususan sekta ya elimu. Ameboresha miundombinu, lakini pia anaendelea kuboresha miundombinu. Mama, hakika unaweza. Mungu akubariki sana. Lakini pia naendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa wilaya ya Kondoa mji, kuanzia mkuu wa wilaya Dr. Hamis Mkanachi, mkurugenzi wa wilaya, lakini afisa elimu wa divisheni ya awali na msingi na kabineti yao, jinsi wanavyoshiriki katika kusaidia masuala zima ya elimu.